Leo ni siku ya vijana tarehe 12 mwezi wa 8 2025, mwaka tuliojaliwa kuwa nao. Vitu vingi vizuri tunavizungumza hapa. Tayari tupo na mkurugenzi mtendaji wa Glaring Future Foundation anaitwa Aisha Msantu, tukizungumza na kuangazia siku hii ya leo. Wakati nazungumza asubuhi yemi, nadhani nilikuambia mimi ukiniuliza changamoto gani na wakabili vijana nitakwambia mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanapoteza mwelekeo kwenye jambo hilo, lakini baadhi yao vile vile mpaka wanafikia hatua ya kujitoa uhai. Leo tunaadhimisha siku ya vijana duniani. Natamani Aisha, tuanze kuitafsiri siku hii. Kwa nini dunia inaadhimisha siku hii kila ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa 8? Karibu.
Asante, nashukuru sana. Dunia tunaadhimisha siku ya vijana kimataifa kila tarehe 12 Agosti ya kila mwaka, kwa sababu ukiangalia hata kitakwimu vijana dunia nzima vijana tuko karibia 70%. Inaonyesha ni taifa lenye vijana wengi ambao ni nguvu kazi ya kila taifa. Kwa hiyo lazima tuchukue fursa hii kuwasherehekea vijana hawa, lakini pia ndo muda wa kutafakari changamoto na namna ya kuzikabili hizi changamoto ambazo vijana wengi wanazipitia.
Unadhani siku hii ina faida gani kwa kijana?
Siku hii ina faida kubwa kwa sababu kama vijana mara nyingi nikichukulia mfano kwenye nchi yetu, hata leo hii vijana wako pale Mabeyo Complex ambapo wanajifunza vitu mbalimbali kutoka kwa wadau wa masuala ya maendeleo ya vijana, lakini pia kuna wizara za kisekta ambazo zinamhudumia kijana katika taifa letu na vijana wenyewe. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kujua fursa zilizopo nchini kwao, namna za kuziendea, lakini pia ni muda wa vijana kutoa sasa changamoto zao na kuziwasilisha kwa wadau tofauti tofauti waliokuwepo serikalini, lakini hata mashirika ambayo sio ya kiserikali. Na kwa namna moja au nyingine huwa tunatoka na maadhimio kwamba sikukuu hii ya vijana tumeadhimia kifanyike kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwamba tukija mwakani tutakuwa tunajipima sasa. Je, yale tulioadhimia mwaka jana yametimia? Kama ndio ni yapi, na kama bado tufanye nini? Yes.
Tunazungumza leo siku ya vijana duniani. Tupo na Aisha Msantu, mkurugenzi mtendaji wa Glaring Future Foundation, tukizungumza naye kwa ujumla wake. Natamani tuziguse kwenye siku hii ya leo changamoto za vijana kwa experience yako na jamii inayokuzunguka. Unadhani vijana wanakabiliwa na nini hasa?
Ukiniuliza mimi kwa experience yangu moja kwa moja nitasema vijana tunakabiliwa na masuala ya uchumi. Yaani hiyo ni ya kwanza, kwa sababu kama stadi za maisha tunazo. Wizara yetu ya vijana ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, huwa wanatoa zile fursa za kozi za muda mfupi ambazo ziko katika vyuo vya VETA. Kwa stadi tunazo, elimu tunayo, tunachoshindwa ni kipato au mtaji wa kwenda kuendea hizi fursa nyingine. Kwa hiyo uchumi ni kitu kimoja wapo ambapo tukianzia uchumi sasa ndo tunaenda kwenye masuala mengine ambapo yanaathiriwa na uchumi, masuala ya matatizo ya afya ya akili, afya tu ya kiujumla, afya ya uzazi, ulisema wewe pia mahusiano. Sasa hivi bila pesa mahusiano pia ni changamoto.
Kwenye uchumi hapo changamoto inakuja nini? Tuweke sawa.
Kwenye uchumi unaangalia kuanzia kwenye familia tunazotoka, mara nyingi drawbacks zetu ni masuala ya uchumi au umaskini, lakini pia unakuta hata kwenye hizi taasisi za kifedha ambazo tunategemea zitukopeshe ili tuweze kufanya mambo yetu, ile mikataba au unaweza kusema masharti huwa ni makubwa sana kwa kijana kuweza kumudu. Na ukija ukiangalia hata kwenye hizi fursa ambazo zinatolewa serikalini, sio wote wanazifahamu. Kwa mfano ya 10% ya halmashauri, lakini pia mfuko wa maendeleo ya vijana ambao upo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Ndio maana unakuta wengi tunaishia kwenye hii mikopo ya mitaani, sijui kausha damu, sijui nini, kwa hiyo inakuwa changamoto zaidi.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo natamani kuvifahamu siku hii ya leo ya vijana. Mara nyingi watu wakizungumza Especially viongozi na watu wengine kama wewe ambaye mnaendesha taasisi mbalimbali, mnasema kuna fursa, kuna fursa, kuna fursa, lakini bado hatuoni vijana wakijikwamua. Hii ina maana gani?
Ni kweli fursa zipo ambazo ziko serikalini, lakini pia hata kwenye mashirika ambayo sio ya kiserikali. Changamoto iliyokuwepo kwa sisi vijana ni kwenye kupata hizi taarifa. Wengi wetu ni wavivu wa kutafuta taarifa. Tunategemea tuletewe. Na huko kwenye mitandao ya kijamii huwa hatukeshi kwenye pages ambazo tunaona zitatupatia fursa. Lakini kwenye zile pages za mambo ya sijui msanii gani kafanya nini kafanya nini ndo tupo hapo tumejaa. Kwa hiyo unakuta ni ngumu sana vijana kupata hizi taarifa, na ndio maana mara nyingi unaona ni vijana wale wale wanajirudia, tunakaa tunalalamika, mbona kila siku fulani, mbona kila siku fulani. Lakini unakuta huyo anaenda kwenye ofisi zake, mfano hata za kuanzia ngazi ya kata, anakutana na afisa maendeleo, anamuelezea fursa zilizopo kwenye hiyo kata, lakini pia hii mikopo ambayo iko serikalini unafanyaje ili uweze kuipata. Kwa hiyo unakuta ni wachache ambao wananufaika, ambao sasa ni wale ambao wana juhudi za kutafuta taarifa. Ni ngumu sana kumfikia kila kijana kumpa wewe taarifa, lakini kama vijana wakijiorganize kwenda kutafuta taarifa sehemu moja inakuwa ni rahisi kwao.
Unadhani tufanye nini ili tuweze kujikwamua kwenye swala zima la uchumi kama vijana? Au wapi tunapokosea?
Nikichukulia kwa experience ya GFF ambacho huwa tunafanya, sisi huwa tunakuwa na midahalo ya kijamii, tunaita community dialogues. Lakini pia hii midahalo ipo kwenye mradi unaitwa Next Gen Talks, ambapo kila mwezi huwa tunakutana na vijana tofauti tofauti. Tunawaelezea masuala tofauti tofauti, elimu, afya, masuala ya uchumi, jinsi ya kusimamia fedha wanazozipata. So kuna vijana ndio uchumi wao uko vizuri, lakini namna usimamizi wa fedha zao ndo mtihani. Kwa huwa tunashirikiana na taasisi za kifedha, wanakuja kuwapa elimu ya usimamizi wa fedha na kwa namna gani wenyewe wanaweza kupata fursa nyingine ambazo zipo kwenye hizo taasisi. Kwa hiyo sisi hii midahalo inaturahisishia sisi kazi yetu, kwa sababu kimoja tulichokuja kugundua, si vijana wote wana interest ya kwenda maofisini kwa watu kuulizia. Mwingine anakuambia nikifika pale sijui muone fulani, muone fulani, anaona anacheleweshwa muda wake. Kwa hiyo sisi huwa tunachofanya, tunaamua sasa labda safari hii tunaenda Mpwapwa. Mpwapwa wa vijana tunawapata wapi? Labda kwenye vijiwe vya bodaboda. Hapo hapo kijiweni tunakaa tunaongea nao. Ama tunajua leo kuna mechi, labda kuna ligi ya vijana inafanyika. Kwa ule muda wa mapumziko ama kabla au baada ya hiyo mechi, huwa tunakaa nao tunaongea nao. Kwa hiyo ni kwa namna moja au nyingine inaturahisishia sisi kazi yetu ya kuwapata hawa vijana.
Nikurudishe nyuma kidogo kabla hatujaenda mbele kwa mnafanyaje kuwasaidia vijana. Turudi nyuma. Mara kwanza kati nimekuuliza changamoto za vijana uliniambia uchumi. Namba mbili ukaniambia afya ya akili. Kwa namna gani?
Afya ya akili sasa hivi iko kwa asilimia kubwa, sio tu kwa vijana lakini pia kwa watu wote. Ni kwa sababu ya matatizo ambayo tunakumbana nayo. Na saa nyingine mtu hata hajijui kwamba ana matatizo ya afya ya akili. Na kwa namna moja au nyingine inakuwa inaongezeka kwa sababu pia hatujapata ile elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Unakuta saa nyingine unamuelezea mtu anakuambia, "Hey, si bora wewe." Yaani sasa mnajikuta mnafarijiana kwenye matatizo. Unajiona kumbe ni sawa lakini sio sawa. Na hii tunaona mara nyingi tukisema matatizo ya afya ya akili, mtu anaona yule kabisa wa mirembe ambao haelewi chochote. Kumbe hata inaanza taratibu taratibu, baadaye inaleta athari kubwa zaidi. Kwa hiyo yes, naweza kusemea hivyo matatizo ya afya ya akili ambayo kiujumla yake na yenyewe yamesababishwa na masuala mengi. Humo humo tunaingilia uchumi, familia, kuna mwingine amelelewa katika familia ambayo naweza kusema iko so abusive, amekuwa akiona matukio yanayofanyika katika familia yake, kwa hiyo yanamjengea picha mbaya. Kwa hadi anavyokuwa, anakuwa na ile picha, baadaye anapata hayo matatizo.
Tupo na Aisha Msantu, tunazungumza siku ya vijana leo, mkurugenzi mtendaji wa GFF, tukijadili namna mbalimbali za vijana katika siku hii ya leo ya vijana tarehe 18 ya mwezi, tarehe 12 ya mwezi wa 8. Kila ifikapo tarehe hiyo basi dunia inaadhimisha hivyo.
Tuje sasa tuguse kwenye taasisi yako. Ni taasisi ya aina gani? Lakini vile vile utupe kwa mapana zaidi, inamsaidiaje kijana? Na inawezekana anatusikiliza muda huu anaweza akapata kitu kutokea hapa.
Sawa, Glaring Future Foundation kwa kifupi GFF ni taasisi iliyoanzishwa na vijana mwaka 2019. Kwa nikisema iliyoanzishwa na vijana, maana hata viongozi wake wote ni vijana, wote wako chini ya miaka 35.
Okay.
Kwa hiyo ni taasisi ambayo inawezesha makundi maalum, nikimaanisha wanawake, watoto, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi na kijamii. Lakini sana sana tumelenga kwenye elimu, afya, usawa wa kijinsia, ukuaji wa kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Tuko Dodoma karibia na Aden Hotel Ipagala, lakini tumesajiliwa kufanya kazi Tanzania bara nzima. Kwa hiyo kutokana na miradi ambayo tunayo, tunaruhusiwa kufanya kazi kokote pale. Yes, na sisi tunamsaidia kijana ambayo yuko katika haya makundi maalum kwa namna nyingi. Nikisema kuanzia elimu, tunachofanya tunahakikisha kwamba miundombinu ya shule imeboreshwa ambayo inamfanya kijana yoyote kutoka background yoyote, nikimaanisha hata mwenye ulemavu anaweza kupata fursa sawia za kielimu. Kama ni ana ulemavu wa viungo na anapaswa kupewa wheelchair, huwa tunampatia. Lakini pia tunashawishi serikali tuweze kupata sera ya elimu jumuishi, kwamba tutoke kwenye elimu maalum ambapo vijana wenye ulemavu huwa wanatengwa wasome wenyewe, kwenda kwenye elimu jumuishi waweze kuchanganyikana na wanafunzi wenzao. Lakini kwenye masuala ya afya tunafanya afya ya uzazi kwa vijana, kwa sababu na hilo pia ni janga. Kumekuwa kuna taarifa tofauti tofauti vijana wanazopatiana wenyewe ambazo sio sahihi. Na katika hapa tunafanya kwenye masuala ya afya ya uzazi, ukimwi, tunafanya pia afya mama na mtoto, lakini pia bima ya afya kwa wote.
Sawa, kwenye hapo hapo mpaka sasa hivi vijana wangapi wamefaidika na uwepo wenu?
Kwa haraka haraka, kwa sababu GFF tunafanya kazi kwa makundi, naweza kusema vijana zaidi ya 10,000. Lakini wale ambao wako direct wamefaidika, nikitolea mfano wa mradi wetu ambao wa ukuaji wa kiuchumi kwa wamama wadogo, nikimaanisha wale waliopata mimba za utotoni wakiwa mashuleni, lakini pia vijana wenye ulemavu. Kwa miezi 6 tumeshafikia vijana 300, ambapo tumewapa elimu ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara, lakini wale ambao walikuwa wako vizuri tayari tumeshawapatia mitaji wezeshi, wanafanya mradi waliouandika katika maandiko yao kwa sababu wako kwenye vikundi. Na kuna vijana tayari tuliwapa kama mkopo na tayari wengine wamesharudisha karibia mara 5. Na katika hicho tunachofanya mitaji wezeshi, tunahakikisha kwamba wanachokipata 10% wanarudisha kwa jamii, kwamba kuwasaidia wenzao sasa. Na hii inaleta chain ya ajira kwa watu wengine. Lakini wakisha graduate baada ya mwaka, tunawa link na taasisi ya fedha ambayo tunafanya nao sisi kazi ili waendelee sasa kukopesheka huko kwenye taasisi.
Natamani kufahamu, kagusia vitu vingi hapo ambavyo wanatoa elimu kwenye swala zima la bima, mna play part ipi?
Kwa vijana hasa, right?
Yeah.
Kwa vijana kupitia ile miradi ya kiuchumi ambao wanayo, tunahakikisha katika zile fedha pia ambazo wanazipata, au naweza kusema faida ya biashara ambazo watakuwa wameanzisha, wanaweza kujikatia wenyewe na wategemezi wao bima hizo za afya. Lakini kwa wale ambao wako mashuleni huwa tunafanya challenges tofauti. Wanafunzi wanaoshinda tunawapatia zile bima ya afya kwa wote. Lakini ni kila tukienda tunatumia hiyo chance pia kuwahabarisha watu kuhusiana na hizi bima ambazo zipo na namna gani wanaweza kuzipata kwa zile za serikalini, nikisema CHF iliyoboreshwa na hizi nyingine ambazo ziko katika sekta binafsi. Na hii yote tunafanya kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna jamii yenye afya ili sasa kuweza kuendea maendeleo endelevu ya taifa letu.
Leo ni siku ya vijana duniani, tunazungumza masala mbalimbali ya vijana tukiwa na Aisha Msantu, mkurugenzi mtendaji wa GFF. Umesema mnawapa elimu na kuwawezesha vijana. Natamani kufahamu mnawafuata ama wanakujaje ili wapate hizo fursa? Maana mara kwanza tumegusa uchumi kwa vijana mtihani. Ninyi taasisi mmejitoa, Kwa ajili ya kuwasapoti vijana, mnawafuata ama wanakujaje?
Sisi kwa GFF tunawafuata. Katika approach tuliokubali kuitumia ni kuwafuata na kuacha vijana watufuate. Na hii katika maeneo yao.
Kuwafuata wapi?
Na hii tunafanya kwa ukaribu sana na uongozi wa serikali katika ngazi za chini.
Mm.
Sasa hivi tunafanya sana sana na wale vijana ambao wako vijijini ama maeneo ya pembezoni mwa miji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye zile serikali zao za kijiji, za vitongoji, za kata, huwa tunapeleka form za wenyewe kujiunga, ambapo tunapata details za kijana mwenyewe ni yuko katika kategori gani, kama ni mama mdogo au kijana mwenye ulemavu au kijana tu wa kawaida, kazi anazojishughulisha kwa sasa na nini anatamani sisi kama taasisi tumsaidie. Kwa hiyo tukishapata hizo taarifa zao tunakaa tunachakata, tunaona sasa hivi tunaenda na fulani fulani na fulani. Kwa hiyo huwa tunawafuata wenyewe mahali walipo, tukiwa tumeongozana sasa na wataalamu wa masuala ambao tunaenda kuzungumza.
Na tamani kujua hapo mliwaza nini au mlifikiria kitu gani kudili na watu wa vijijini huko na wa mjini mkaamua kuwaacha? Kipi ambacho mmekiona kama taasisi?
Ukiangalia kwa asilimia kubwa vijana ama watu tuliokopo mjini huwa tuna fursa nyingi sana, tuna faida nyingi sana kwamba kila kitu kinatufikia kwa wakati. Lakini wale ambao wako pembezoni mwa miji na vijijini kidogo kwao ni changamoto. Unakuta hata mtu kuwa na smartphone tu ni shida, na taarifa nyingi siku hizi zinatumwa kwenye smartphones.
Mm.
Labda hata tangazo limetokea huko, mara nyingi tunaliona Instagram au kwenye websites au ni.
Mm.
Kwa sasa wale kule wanakuwa kama vile wametengwa. Ukiangalia hata mitandao kwa ukubwa haipatikani. Sisi kuna mahali tulienda siku nzima hatukuwa tunapatikana. Kwa hiyo tunaona kwamba hii sasa ni fursa nzuri kwa wale watu ili waweze sasa na wenyewe kujua, aha, kumbe kuna hiki na hiki na hiki na ni namna gani anaweza kunufaika navyo. Na tunachotaka wale wakisha graduate kwenye miradi yetu, tunawaachia sasa wenyewe mradi. Kwa hiyo sisi hatutoendelea na wengine, wenyewe ndio wanakuwa champions kuwaendeleza kwa wenzao.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tu tunawafuatilia, watakapokwama ndio tutakuja kusaidia.
Tuguse sasa swala la walemavu. Aisha, wewe umekuwa hapo na nadhani watu ambao wanatufuatilia wanakutazama watakuwa wanakuona. Unawaokoa vipi vijana wenzako? Una platform kubwa, nazungumza vijana ambao wenyewe pia wana ulemavu kwenye hili. Una taasisi kubwa na of course mengine tutaendelea kuzungumza hapo. Tuanzie hapo.
Asante. Licha ya kuwa mimi ni mmoja wao, japo sijapitia changamoto sana wanazopitia wao, lakini nawaelewa.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo hujapitia wao kama wanavyopitia wao?
Mm.
Nasema nashukuru Mungu nimelelewa katika familia ambayo kidogo inauelewa.
Okay.
Sio kidogo, inauelewa sana, lakini nimepata fursa kama wenzangu.
Mm.
Na hata naweza kusema mimi yani katika watoto kwenye familia yetu, mimi yani ndo nimesoma vizuri kushinda wengine wote. Sasa labda na last born unachangia.
Okay. Ndo maana.
Lakini yes, mimi ndo nimepata fursa nyingi, nimeweza hata kusoma nje ya nchi kuliko wenzangu wote walibakia hapa hapa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hivyo.
Umesoma nchi gani hapo?
Nimesoma China.
China. Na umechukua nini?
We.
Nimechukua degree ya Petroleum and Gas Engineering.
Okay. Na hapa nyumbani?
Wow.
Hapa nyumbani?
Ina maana Tanzania hujasoma chuo hapa?
Amesoma.
Chuo sijasoma Tanzania, lakini kuanzia primary mpaka form
Eh, yeah.
Mm.
6 nimesoma Tanzania.
Umesoma. Ehe.
Okay.
Yes, kwa hiyo ninachofanya kuwezesha wenzangu, kwa kuwa natambua naamini changamoto wanazozipitia.
Zamani kwa kusumbua. Maanake ni kwa Kiswahili kirahisi umesoma masuala ya engineering
Uhandisi wa mafuta na gesi.
wa mafuta na gesi.
Mm.
Okay. Ehe.
Yes, cause tunachofanya GFF katika ile program nahakikisha hata kama program iko direct labda ya wanawake, lakini lazima kuwe kuna asilimia 40, 20 ambazo zinahusika na wanawake wenye ulemavu.
Mm.
Kwa watoto hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia. Kwa mfano sisi tunaanzia utotoni.
Yeah.
Tunaamini ukimlea yule mtoto mwenye ulemavu vizuri, huku juu changamoto zinakuwa zinapungua. Kwa hiyo tunahakikisha watoto wenye ulemavu wanapata fursa za kusoma, afya zao ziko sawa, kwa masuala ya lishe, lakini pia malezi. Na tunaangalia kuna watoto wengine ulemavu wao sio sana, kiasi kwamba mzazi wake akimgroom vizuri anaweza akananili, akawa hana, Severe disability kivile. Lakini wengine mzazi anasema mwanangu ana ulemavu, lakini ukimwangalia sio ana ulemavu. Labda tu hasikii, lakini akinanilia akifanyiwa tiba kidogo anakuwa sawa.
Yeah, atakuwa anakuwa sawa, yeah.
Haoni, lakini macho akifanyiwa surgery tayari yuko sawa. Kwa hiyo kwanza tunaanza na uelewa wa mzazi kuhusu masuala ya ulemavu. Kuna wazazi wengine wanawaficha watoto, au mzazi mwingine anakuwa na huruma kupita kiasi. Yaani leo mwanangu sitaki aende huku, sitaki aumie, sitaki afanyaje, lakini sasa ile anamjengea ile kuto kujiamini. Lakini sasa sisi tunachofanya ni wewe ujiamini katika hali yako uliokuwa nayo. Kwa huwa tuna sessions za wazazi na watoto wenyewe, mimi mwenyewe nikijitolea mfano.
Yeah.
Unajua kuna sehemu nikikaga nikiongea, kumbe ana akili. Yaani sasa wanaona kama vile yani watu wenye ulemavu ni wa kusaidiwa tu, wa kukaa na
Yeah, okay.
Okay.
kusaidiwa. Yes, lakini sasa ile napataga hizo feedbacks kutoka kwa staffs wenzangu, maana wenyewe ndo wanakuwa kule wanawasikia watu.
Yeah, okay. Yeah. Yeah, yes.
Kwa hiyo tunaona tunapoelekea, lakini pia na nchi yetu inatusaidia, serikali na wadau wengine kuona watu wenye ulemavu pia wanapata fursa kama watu wengine.
Juzi juzi hapa tumesikia mama mmoja amemkatakata mtoto wake kwa sababu mtoto wake alikuwa na ulemavu na ameshtakiwa. Mantiki yangu ni kwamba mmewasaidia watu hao kwa namna gani?
Kwanza ni kama nikirudia ni ile uelewa wa mzazi mwenyewe kuona kwamba ulemavu sio laana. Mimi pia nasemaga ni kila mtu ni mlemavu, kwa sababu kuna vitu kaka Mikidadi hapo unaweza kuwa huwezi kuvifanya.
Yes.
Lakini mimi mwenyewe siwezi kuvifanya, kuna baadhi ya vitu. Lakini kuna mtu hana mikono, anaandikia kwa miguu.
Yeah.
Ile pale tayari ni kipaji chake, yani ni talanta yake ile ambayo mtu mwingine hawezi kufanya. Kwa hiyo tunasemaga disability is not inability. Lakini sasa hivi wenzetu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba kwa Kiingereza sasa sio watu wenye ulemavu, kwamba not people with disabilities but people with other abilities. Yaani kwamba usione kwamba mimi sina mikono naandikia miguu basi ni disability. Uwezo wangu upo kwenye kuandikia miguu. Uwezo wangu uko kwenye kupika kwa miguu, ina mambo mengine kama haya. Kwa hiyo sana sana tunafanya uelewa kwa wazazi, walezi na jamii kiujumla, kwamba hata mzazi akiwa na mtoto ampeleke shule, shule yenyewe itaona jinsi ya kumfanya. Na sasa hivi mitaala mipya imetoka, sera na miongozo, kuna hadi elimu majumbani, kwamba walimu waenda kufundisha watoto wenye ulemavu ambao hawawezi kufika shule, waenda kuwafundisha nyumbani, na ziara pia majumbani, kwamba sasa mtoto ana ulemavu anakuja shule, nyumbani kwao wanaishije, kwa wanaenda naangalia pia mazingira. Na tunaona wengine wanaenda extra, watoto wenye ulemavu wanapewa special treatments. Serikali sasa hivi inawapa vyakula shule, hata kama ni mtoto mmoja ana ulemavu lazima ale shule. Kwa hiyo tunaona pia wadau pia mbalimbali wanafanya kwa namna yao. Na sisi GFF tunakuja tuna complement hizo efforts. Huwa mara nyingi tunatoa vifaa saidizi kwa watoto wenye ulemavu, lakini pia tunahakikisha miundombinu yao ya shule iko sawa. Tukija kwa hao wa juu, huwa sasa tunawachanganya sasa na wale wengine, kwamba katika vile vikundi vya miradi wanaofanya ya kibiashara, hatutaki tu wawe wenye ulemavu peke yao na au wengine ambao hawana ulemavu peke yao. Tunawachanganya ili wakazoeane huko huko mbele. Yeah.
Asante. Muda umekwenda kwelikweli, tunamalizia na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, umekuwa ni kiongozi wa sehemu tofauti tofauti. Nikisoma vizuri hapa, umekuwa ni kiongozi wa miradi ya kitaifa inayobadili maisha ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini vile vile umekuwa ni mshindi wa tuzo na mafunzo ya uongozi kutoka COAD Institute kule Canada. Lakini vile vile umekuwa ni balozi wa malengo ya maendeleo endelevu kupitia Umoja wa Mataifa. Umekuwa mnufaika vile vile wa program ya Young Woman Leadership Program nchini Tanzania na ikiongozwa na Mwanamke Initiative Foundation. Lakini vile vile umekuwa makamu mwenyekiti wa mtandao wa vijana Afrika Mashariki Tanzania. Lakini umekuwa ni mjumbe wa Baraza la Umoja wa Vijana CCM, yani UVCCM mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Umekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Dodoma, umekuwa mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Gearing Future Foundation ambayo tumeigusa hapa. Kwa ujumla wake umetuambia mwanzoni umehitimu shahada ya uhandisi wa mafuta na gesi kutoka nchini China, ambao ni surprise Nemes na Amy wanaisikia hapa.
Ndio.
Umekuwa ukishindania ubunge wa viti maalum na mpaka sasa hivi Amy pamoja na Nemes, Engineer Aisha Msantu amefanikiwa kushinda ubunge wa viti maalum kwa wenye uhitaji maalum, viti vitatu bara.
Wow.
Safari yako ilikuwaje?
Okay.
Natamani kwa ufupi utuambie sasa hivi, maana yake muda mfupi baadaye, panapo majaliwa unakuwa ni mheshimiwa. Tuambie safari yako ipoje kwa ufupi, alafu tukamilishe kwa siku hii ya leo. Ambaye anatusikiliza kijana, najua kuna vitu ambavyo amefaidika navyo kuanzia tulipoanza kuzungumza nawe.
Utajifunza.
Karibu sana.
Asante. Kama nilivyosema awali, nimetoka kwenye familia ambayo ilinielewa. Kwa hiyo familia yangu ni support system yangu ya kwanza. Hawanikatazi katika vitu nafanya. Hadi saa nyingine sasa wewe mbona unafanya mambo mengi, lakini ile
Na hapo hapo ukijibu, samahani kwa kukatiza, utatujibu pia injinia mpaka kwenye siasa.
ndio. Sawa. Kwa hiyo nimehitimu kwanza masomo yangu engineering 2020, kile kipindi cha COVID.
Okay.
Na nilivyorudi nchini sasa kuendelea na maisha mengine, tayari GFF ilikuwa ishaanzishwa mwaka mmoja kabla. Kwa hiyo nikawa natumia fursa yangu sasa kwamba nimeshatoka China na exposure hii, nifanye nini? Kwa hiyo moja ya mimi sababu ya kusoma engineering ni kuonyesha kwamba hata watu wenye ulemavu wanaweza. Kukiwepo tu kuna mazingira wezeshi kwao. Lakini pia sio kwamba nimeiacha engineering, huwa ninafundisha part time. Kuna chuo kinaitwa Nexus International University kiko Uganda. Kwa hiyo tunafanya online sessions kila Jumatatu na Jumanne jioni. Lakini sasa kutoka kwenye engineering kwenda kwenye siasa, ukifanya masuala ya kijamii sana yana association na siasa. Yaani kiujumla huwezi kuacha siasa. Siasa ndo maisha yetu ya kila siku. Na kuna siku sidhani kama anakumbuka aliwahi kuniambia hivi, Mheshimiwa Anthony Mavunde aliniambia, Aisha, kuna siku utakuja kuwa mwanasiasa. Nilimkatalia kama mimi sitaki siasa, sijui nini, nataka tu niwe kwenye jamii. Lakini sasa kilicho ni move kwenda kwenye siasa, kuna maswala unaona bado ni changamoto kwenye jamii. Namna ambavyo nataka yasemewe bado kwenye uwakilishi huko kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani nataka sasa niyapeleke mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimeanza mdogo mdogo UVCCM huko 2022 nikapata.
Okay.
Kwa sasa hivi 2025 Mwenyezi Mungu amenijalia alhamdulillah, na kama wiki hivi togani. Yes, nimeshinda kura za maoni za
Wow.
Yeah.
yes, ubunge viti maalum kupitia kundi la wenye mahitaji maalum nafasi 3 za bara. Kwa hiyo tunasubiri sasa mchakato tena.
Ndio.
Si unajua unabidi urudi kamati kuu, yes.
Yeah. Ila sina wasiwasi.
Ndio.
Tuombe dua.
Yeah.
Yes.
Asante. Emi, kama una lolote, mimi nimemaliza hapa, alafu naona muda umekwenda kweli kweli.
La kumalizia hapo ni mpongeze tu kwanza kwa mtu ambaye atakuja kutufuatilia baadaye kwenye mitandao ya kijamii, ataona anayeongea alafu mwenye vyeo vyake aliyoko hapa pia kuna tofauti kubwa sana.
Ataona anayeongea na anayosema tofauti.
Kwa hiyo lipo la kujifunza kama vijana kuhakikisha kwamba tunapambana bila kukata tamaa na mtu yoyote, hata kama uko vipi, unafananaje. Unajua kuna mwingine akiona ana shida yoyote kwenye mwili wake tayari anapata ile simanzi kwamba mimi nikitoka nje nitaonekana vipi, lakini kumbe mambo yanawezekana.
Asante. Lolote la kukamilisha, Aisha?
Kwanza niwashukuru kwa kusherehekea siku hii, kwa kunialika, lakini pia labda nitumie fursa hii kwamba kusema watu wenye ulemavu wasitengwe wala wasijitenge. Kwa sababu kuna muda tutasema wanatengwa, kumbe na sisi wenyewe tunajitenga. Kuna ile sasa nikitoka huko watanionaje? Nikienda hivi watanishangaa. Like, sasa na hii tunapata kwenye vijana wakiwa wanataka huduma za afya ya uzazi. Kwamba mtu akienda, hey, hata wewe unataka sasa huduma ya afya ya uzazi kwa ajili gani? Ujionee huruma. Lakini pia na wenyewe. Kwa hiyo tuseme tu tusitengwe wala tusijitenge.
Okay.
Tujitokeze. Serikali na wadau wengine wapo tayari kutuhudumia.
Anaitwa Aisha Msantu, tumezungumza naye leo mambo mengi mazuri kuhusiana na siku ya vijana tarehe 8, tarehe 12 ya mwezi wa 8 dunia inaadhimisha siku ya vijana. Tunashukuru sana na asante sana Aisha, Mungu akujalie kila la heri.
Asante, nashukuru.